Ni swala ambalo tumekuwa tukilisikia kwa muda mrefu, lakini hatukuwa na ushahidi. Lakini sasa hii imetupatia picha au imetuthibitishia taswira ambayo sasa hivi iko kwenye mfumo wetu wa elimu kwamba wanafunzi hawasomi kwa ajili ya kutafuta umahiri au uelewa wa masomo, lakini wanasoma ili waweze kufaulu mitihani. Mwanafunzi kama huyo angefaulu labda akaenda kidato cha kwanza, akaenda akaiba tena mtihani wa kidato cha pili, kidato cha nne, kidato cha sita, angeweza kuingia chuo kikuu.
Wakati mwingine ukijiuliza kwamba hawa watoto wamefikaje huku, unashindwa kupata majibu. Kwa mfano, ukikuta watoto ambao wameingia sekondari hajui kusoma na kuandika, unajiuliza huu muujiza wa kupita mtihani wa darasa la saba wakati hajui kusoma na kuandika unatokea wapi?
Tulifanya uchunguzi na tunaendelea kufanya uchunguzi, na kwa kifupi, mpaka sasa inaonekana tukio hili halikuwa na nia njema kwa mtoto ambaye alionekana analalamika kuhusiana na kile kitendo ambacho alifanyiwa. Ile ndoto yake imeonekana kama imechukuliwa kwa makusudi na watu ambao walikuwa na nia ambayo si sahihi.